Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kutujalia kufika leo, angalau nchi ipo kwenye majonzi. Ila huu wakati sio kulaumiana, huu wakati sio kuzomeana wachezaji,
Shikamana.
kwa sababu sisi tushafungwa na kufungwa kwetu sio kama tushatolewa. Sisi bado hatujatolewa, bado tumekosa kufuzu, bado kuna mechi mbili. Inabidi shirikisho likae chini, benchi la ufundi likae chini, na sisi mashabiki tukae chini kusudi kuangalia mechi zinazofuata. Kuna watu wanalalamika Kongo wamepewa VIP kukaa, sawa, sisi tumekaa juani. Siusha leo mi kwangu haina mashiko, kwa sababu Kongo alikuwa na kikundi kimoja, Tanzania tulikuwa na vikundi sita. Wametushindaje wao wakawa na sauti kuliko sisi? Inavyoonesha mashabiki wetu sisi wa Tanzania tunakwenda uwanjani kusudi timu ifungwe, si tukachambue, sio kwenda kushangilia. Na ndio maana Kongo wakaonekana wana sauti kubwa hapo wachache kuliko sisi tuliokuwa wengi. Hii na jana nilizungumza, tuendeni uwanjani tukashangilie, tusiende uwanjani kuwa wachambuzi na makocha. Asilimia 99 jana walienda uwanjani ni wachambuzi na makocha, sio mashabiki wa timu ya taifa. Baada ya mechi kuisha tu watu wanakimbilia media waende kukosoa, ndio watu walienda uwanjani. Watu kama hawa sasa hivi sisi kwenye timu yetu ya Tanzania hawana nafasi. Sisi tunataka mashabiki. Mama akalipa tiketi, sawa, watu waende kushangilia. Mama hajalipa tiketi, watu waende kukosoa timu ya taifa.
Na watu walienda wajenda.
Watu wameenda wachache,
Unadhani kwa nini?
kwa sababu watu hawaendi uwanjani, hawana mapenzi na timu yao. Kama una mapenzi na timu ya taifa, ukose kwenda uwanjani, ukose kwenda uwanjani. Pili, sisi tumefungwa na Kongo, si imetufunga quality.
Uwezo.
Uwezo wa Kongo ndio umetufunga. Hakuna mchezaji wa timu yetu aliyokosea, quality imetufunga. Tumecheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili sawa, mwalimu aliona kufika dakika 75 akajua hapa mimi uwezo wa kuwafunga tena hakuna, ngoja niingize kina Himid Mao waende kufanyaje, kuzuia, tumalize mpira tuondoke na pointi moja. Kocha wa Kongo, kocha mkubwa, kocha mwenye maarifa, akatia Elia, akatia Mayele, maana kabadilisha mfumo, anakuja mbio. Tumefungwa goli safi, sio za kumlalamikia golikipa hata nini, ni mpira. Tukae tujipange, tuende sehemu nyingine, ila tuende tukashangilie timu ya taifa, tusiende kuwa wachambuzi na makocha.
Mzee unasemaje?
Mimi namuunga mkono bwana mkubwa aliyotoka hapa sasa hivi. Mimi kwanza napenda kuwafahamisha wale ndugu zangu Ahmed Morocco na wenzie, kwenye msiba kila neno linatokea, lakini ukiwa wewe mkubwa inabidi lazima uwe upige moyo konde, tuangalie mbele maisha yanakwendaje. Tusiseme kwamba fulani ndo kaua, hapana. Allah mwenyewe ndo ameua. Kwa hiyo unamwambia Morocco na wenzie ajitahidi, akae tena nao, awafahamishe vizuri mechi inayokuja. Jama, bado mechi mbili, tukifeli hizi ndugu zangu hatuendi. Kwa hiyo tucheze mpira ili mradi kwamba tuwafunge hawa mabwana na sisi tupate kufanyaje kwenda huko mbele, sio lawama lawama zingine. Asisikilize neno la mtu yoyote, yeye na benchi yake ya ufundi wakae wafanye kitu. Hai kulaumu kocha kafanya hivi, kaingiza huyu kaingiza huyu, hiyo ndio hivyo. Blaza, Wakongomani wale wamewaita ndugu zao wote wanaocheza nje. Sasa wewe unataka kuniambia Watanzania wanaweza kufanyaje? Wale wanacheza kwenye matimu makubwa makubwa. Lazima ufeli, kufeli ni must hiyo kufeli. Huwezi kufanya mtihani na mtu alomaliza chuo, wewe uko form 4 ukafanya naye mtihani. Si kweli. Hilo jambo alipo. Morocco hilo alikae nayo kichwani, asiwasikilize Watanzania. Watanzania wanafiki. Wao wanamsema yeye kakosea, wao walishangilia. Waliwapa moyo ndugu zao. Hiyo ndio kawaida yao, kama alivyosema Nasoro Yanga hapo kwamba kawaida yao lawama. Lawama ndio kawaida yao, lakini mimi ninachowaambia wakae na benchi lao la ufundi, Waliweke vizuri, timu zinakuja hapa hapa nyumbani. Umeona? Tufanye kweli na watu waambie kama wanapewa tiketi wapewe tiketi mapema. Sio ujanja ujanja. Tiketi 20,000 ndo zile walizopewa gawa. Wewe unaweza kuamini wamepewa zote mashabiki bure? Unaamini hilo? Ha? Umeona, unaamini hilo? Hakuna. Sasa tusiupeleke mpira kwenye siasa, tuupeleke mpira kwenye mpira. Wenye mpira wao ndio maana hawataki mpira wao kupelekwa mahakamani, kwa sababu kuna majambo kibao ya kiuniuni ya ukweli. Umeona? Kwa hiyo tufanye, tushangilie, tuwe na moyo mmoja. Morocco, mimi nakwambia timu yako na nyinyi ndio wazawa, sisi tunakusikilizeni nyinyi. Hao maneno mengine wanasema watu achana nao. Mimi kama babu.